Wito huo umetolewa na Sheikh wa wilaya ya Singida mjini Sheikh Isa Ramadhan Simba mara baada ya mahafali ya 8 ya Madrasatul Darul Mustafa iliyopo mtaa wa Nyankindi, kata ya Mitunduruni. Kiongozi huyo amebainisha kuwa kupitia umoja, mshikamano na maelewano, changamoto nyingi za walimu zinaweza kutatuliwa.
Kazi ya dini ni ngumu, inahitaji ushirikiano wa hali ya juu sana. Nimewapa mfano tu, watu wa bodaboda wana umoja wao, lakini sisi walimu tumeshindwa kuwa na wamoja. Kwa sababu nini? Kwamba mimi nimejua kusoma zaidi ya ule. Hili ni jambo ambalo la katika dini halipaswi kuwa pamoja. Mungu akijalia, tunalikusudia ndani ya miezi 6 tuhakiki kwamba walimu wote ndani ya mji huu wamekuwa wamoja, wenye kupendana, wenye kushirikiana.
Mwenyekiti wa mtaa wa Bima Emmanuel Simon ni miongoni mwa wageni waliohudhuria hafla hiyo, na hapa anabainisha kuwa ili jamii iwe salama dhidi ya vitendo vya uhalifu ni vyema kila familia kujipamba kwa mafunzo ya dini.
Viongozi wetu wa dini wanavyoweza kutekeleza majukumu haya, kwa hiyo wanaijenga jamii kwenye maadili ambayo hayo maadili inapunguza matukio ya kihalifu, na watu wanaweza kukaa kwa amani, wakaweza natekeleza shughuli zao za kiuchumi kwa furaha na kwa amani na utulivu mkubwa. Kwa taasisi kama hii ni muhimu.
Kwa hiyo ninawasa wazazi tuwahimize watoto wetu kwenda katika madrasa kwa ajili ya kuyajua maisha yao ya kesho, na maisha yao hapa duniani yanataka elimu. Ibada yote inataka ujuzi, jambo lolote linataka ujuzi.
Aidha, uongozi wa madrasa hiyo chini ya mudiri wake Sheikh Saidi Ramadhan Wawa kuhusu chuo hicho na idadi ya wanafunzi waliohitimu kwa mwaka huu alikuwa na haya ya kusema.
Leo ni mahafali ya 8 na leo wamehitimu vijana 7. Chuo chetu kimeendelea kufanya vizuri mwaka hadi mwaka. Changamoto iliyopo ni wazazi wengi hawana hamasa na hawana mwamko wa kuwasomesha watoto dini ya Kiislamu.
Ninachowashauri wenzangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu na Waislamu wote kwa ujumla kwamba tuitafute elimu kama tunavyotafuta vitu, tunavyotafuta mali, tunavyotafuta watoto, basi na elimu tuifanye kama vile ni mali, tuitafute kwa nguvu, kwa juhudi kubwa, basi tutakuwa tumefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika maisha yetu haya duniani.
Madrasat Darul Mustafa ilianzishwa mnamo mwaka 2012 ikiwa na wanafunzi 5 pekee. Kwa sasa ina jumla ya wanafunzi zaidi ya 90 ambao wanasoma ngazi mbalimbali ikiwemo ibtidai ambayo sawa na elimu ya msingi na ngazi ya mutawasito ambayo sawa na kidato cha 4. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.